Mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara anazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba katika mwendelezo wa rekodi yao ya kutokupoteza pia, ikiwa ni baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui, wanaelekea kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako huu ni mchezo unaofuata ratiba na uko kwenye ratiba yao na utachezwa kunako dimba la Uhuru baada ya kuweza kucheza pia kunako dimba hilo hilo na timu ya Mbeya City na kuweza kuwachabanga ama kuwafunga magoli 4-0. Sasa rekodi pekee ambayo inawabeba pia Tanzania Prisons ni kuhusiana na wenyewe kutopoteza mchezo, kwa maana kwamba hawajafungwa hata mchezo mmoja kwenye michezo takribani 9 waliocheza mpaka sasa, na wanaingia kwenye mchezo huu pia wakitambua Simba wametoka kuweza kushinda magoli 4-0, lakini pia wakiwa na majeraha waliweza kuyafuta baada ya kufungwa mchezo dhidi ya Mwadui. Kocha wa Simba Patrick Aussems amesema rekodi ya wapinzani wao Tanzania Prisons wa jela jela katika Ligi Kuu Tanzania Bara wala si tatizo kwao, kwani wao wamejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba watapata matokeo. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, niko tayari sasa kuweza kufahamisha kuhusiana na undani wa taarifa hii, lakini pia kinaga ubaga kidogo kufahamu kuhusiana na uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamechukua nafasi kwenye taarifa hizi zetu zote mbalimbali kwa udhibitisho, taarifa na mengine mbalimbali. Karibu sana. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha na subscribe channel yetu, lakini baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Sasa kocha Patrick Aussems amesema rekodi ya wapinzani wao kama alivyokujuza kwamba Tanzania Prisons katika Ligi Kuu Tanzania Bara wala si tatizo kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao wako chini ya mwekezaji asilimia 49, mzungumzia Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Na akizungumza mara baada ya mazoezi ya mwisho kabisa ili kuweza kuingia katika mchezo huo ambao unapigwa hii leo, ambako utakuwa ni mchezo mahakika wa wavuta ni kuvute, kwa maana kwamba timu zote mbili zikihitaji matokeo, huku Tanzania Prisons wakitaka kutokuvunja rekodi yao ya kutokufungwa, kwa maana kwamba kwenye michezo 9 wametoa sare kadhaa na kuweza kushinda kadhaa, lakini sasa hawataki kufungwa na watakuwa wanatamani kulinda rekodi hiyo, lakini Simba wakitaka kuendeleza kichapo walichompa Mbeya City, watoto wa mkoa mmoja hawa Tanzania Prisons pamoja na Mbeya City. Licha ya hivyo pia watatamani pia kuona wanamkabili ama wanamkamia Simba, lakini lolote linawezekana. Lakini maneno ya Patrick Aussems ndio haya, kwa maana kwamba haoni kama kuna tatizo lolote. Aussems amesema Prison ndio timu ambayo haijapoteza mechi yoyote mpaka sasa, lakini wametoka suluhu nyingi sana tofauti na kushinda michezo mingine. Ananukuliwa hapa akisema, ama namnukuu hapa Patrick Aussems akisema wanaingia katika mchezo huu wakiwa na rekodi nzuri, lakini kwetu wala sio tatizo, tumejipanga kufanya vizuri dhidi yao. Hayo alisema Aussems. Tumepata muda wa kufuatilia ambavyo wanacheza kwa ngumimi. Nimeandaa timu kulingana na wapinzani wetu walivyo. Kama kuna baadhi ya wachezaji watakosekana katika safu ya ushambuliaji, lakini kuna ambao watacheza kuziba mapengo yao vizuri, na tutapata matokeo ya ushindi. Kila mwana Simba anaendelea kukaribishwa pia kujitokeza kwenda kuyakiniza pia kushabikia timu hiyo katika kuhakikisha kwamba pia anapata matokeo kuna dimba la Uhuru jijini hapa Dar es Salaam, ambako moja kati ya kitu kikubwa kinachohitajika hapa, wenyewe wana Simba wanasema ni sapoti ya timu yao na mashabiki ambao wamekuwa wakiwapa sapoti ya hapa na pale. Naye kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Richard ama Richard Adolf anasema anapocheza na timu kama Simba ni muda wa kuangalia matokeo ya nyuma. Maandalizi yetu kiujumla ni mazuri, na leo siku ya mwisho tumefanya mazoezi ya kucheza zaidi. Hili ndio ambalo tunakwenda kulifanya katika mechi hii ya leo. Hapa msikilize mwalimu kwa upande wa timu hii ya Tanzania Prisons ambaye alikuwa na machache haya kuzungumza, na mzungumzia Mohamed Richard Adolf ambaye yeye ni kocha Prison anayeongoza timu hii kwenye michezo 9 ambao bado hawajapoteza mchezo hata mmoja, lakini pia wakiwa wametoa sare mingi zaidi ya ile ambayo wameishinda. Huyu hapa msikilize.
Tumezungumza na mwalimu akatuelezea namna ambavyo wamejipanga kukabiliana na mchezo huo sambamba na siri kubwa ya kuwafanya Prisons kuto kupoteza mchezo hata mmoja katika michezo 9 ambayo wameicheza msimu huu.
Sisi unajua tumecheza michezo 9 sio 7. Hatujafungwa. Lakini tumepoteza kwa sababu mechi zingine tumetoa draw kwetu. Na huu mpira na mechi zingine tumeshinda ugenini. Huu mchezo wa mpira hauna ugenini, hauna nyumbani.
Kokote utakapokuwa ukiwa na timu nzuri na ukiwa na siku nzuri, wewe uko ugenini au nyumbani, si ndio? Sasa sisi tunazichukulia timu zote tunazocheza nazo kama timu pinzani. Na upinzani manake ni ugumu, si ndio? Ukishakuwa na upinzani manake ni ugumu. Sasa timu zote ni ngumu kwetu sisi na timu zote ni nzuri kwetu sisi na zote tunazi.
Timu hizo mbili zilikutana katika mazoezi ya maandalizi kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambao ilikutana mapema kabisa katika uwanja huo. Ilikuwa ni saa 2 za asubuhi na kufanya mazoezi mpaka saa 4 za asubuhi, lakini Simba wao walifika uwanjani hapo ilikuwa saa 3 dakika 55 na 53 za asubuhi na kulazimika kusubiri kwanza Prison maliza mazoezi ili nao ndio waingie uwanjani. Wakati Simba wanaingia basi lao kubwa uwanja wa Uhuru, basi la Prison nalo liliingia kwenda kuchukua wachezaji, na alipomaliza mazoezi waliondoka zao. Wakati Prison wanamaliza mazoezi, baadhi ya wachezaji na makocha walisalimiana na wachezaji wa benchi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Baada ya Prison kuondoka, wachezaji na benchi la ufundi la Simba waliingia uwanjani na kuanza kufanya mazoezi yao mbalimbali, huku mvua ikiwa inanyesha, ingawa si sana. Ilikuwa ni hali fulani ya mvua mvua za hapa na pale ambayo iliendelea kunyesha wakati Simba wakiendelea kufanya maandalizi maandalizi ya michezo yao ama mchezo wao huu ambao unachezwa hii leo jijini hapa Dar es Salaam, wenyewe Simba wakionekana kujipanga zaidi, lakini pia mwalimu Patrick Aussems akizungumzia ama akizungumza baada ya mazoezi hayo ya kujiandaa dhidi ya mchezo huu dhidi ya Prison, alikuwa na machache haya ya kushirikiana nasi katika kuona ni kwa namna gani pia ambavyo wamejipanga kuelekea kunako mchezo huo, lakini pia kuhakikisha hawapotezi, kuendelea kuwa kinara, lakini pia Tanzania Prisons wakitaka kwenda kulinda rekodi yao. Patrick Aussems yuko hapa kueleza kinaga ubaga namna gani ambavyo ameweza kujipanga na mengine mbali mbali.
And it will be a very tough game because Prison is the only team who is unbeaten in Premier League.
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Prisons ni timu ambayo haijapoteza mchezo kwenye ligi kuu.
So it means that they have quality in the team. Just have first to check regarding the injury players.
Kwa hiyo inaonekana wana ubora kwenye timu yao. Kwanza natazama wachezaji majeruhi.
So we had a problem yesterday with Miraji and with Shabalala.
Unajua jana tulikuwa na matatizo ya Miraji na Shabalala. Jopo la madaktari linawashughulikia.
So the medical staff is looking on them.
Jonas Mkude anarejea.
I should
John Bocco bado yupo nje na kwa bahati mbaya atakuwa nje ya uwanja kwa wiki chache zaidi.
get Jonas Mkude back. John Bocco is still out, and unfortunately, I think he will be out for a few more weeks.
Na waamini wachezaji wangu wote. Nina wachezaji wazuri 27.
My players, I have 27 good players, so they all deserve to play.
Wote wanahitaji kucheza. Wakati mwingine kwa kuzingatia sehemu ya kuchezea uwanjani, wapinzani wetu walivyo na aina ya mchezo tunaocheza, ninabadilisha kikosi na sasa mambo yanakwenda vizuri.
So sometimes regarding the pitch, regarding the opponent, regarding the play style we want to play, I change the lineup, and right now things are going well.
Hata kwenye wachezaji wa akiba tuna bahati kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri.
And even regarding the substitution, we are a little bit lucky right now because everything is going on the right way.
Nataka kila mmoja ahusike. Hilo ndio muhimu zaidi, kwa sababu kama unacheza na kikosi kile kile, baadhi ya wachezaji watakata tamaa, na sitaki wakate tamaa kwa sababu na wahitaji wote kwa msimu mzima.
So I want everyone to be concerned. That's the most important. Because if you play always with the same lineup, some other players will give up, and I don't want them to give up because I will need them for all the season.
Licha hivyo pia tulizungumza na meneja wa benchi la ufundi, namzungumzia Patrick Rweyemamu, na alikuwa na machache ya kuweza kuyakiniza ama kuyaweka sawa kuhusiana na kuelekea kunako mchezo huo unaotajwa pia kuwa mgumu kutokana na timu zote hizi ambazo rekodi zao hazijaendana sana, kwa maana kwamba Simba kwenye michezo yake ambayo ameicheza, kwa maana kwamba michezo 8 amepoteza mmoja, ameshinda michezo 7 na pointi 21. Tanzania Prisons amecheza michezo 9. Kwa hakika amedraw michezo mingi kuliko ile aliyoishinda, kitu ambacho pia yeye anadai kwamba hajapoteza mchezo hata mmoja. Patrick Rweyemamu ameweka sawa masuala yalivyokuwa na mengine mbalimbali. Mimi na wewe tuungane wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, na kuacha naye Patrick Rweyemamu akiweka masuala bayana kuhusiana na yale ambayo wamejipanga kwayo. Hakikisha una subscribe.
Asilimia kubwa ya wachezaji wako salama salmini, kwa maana ya kwamba majeruhi ni wale wale, kwa maana ya John Raphael Bocco ambaye ni kapteni wetu, yeye bado hajaweza kurecover na wenzake. Ukimwangalia hapo anafanya mazoezi binafsi. Kwa maana hiyo ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji waliobaki wote wako fiti.
Simba wataingia uwanjani kucheza dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya wakiwa na kumbukumbu ya kuifunga Mbeya City katika mchezo uliopita. Lakini kumbuka pia Tanzania Prisons mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote wa VPL katika michezo 9 ambayo wamecheza.